Haleluya. Akili za Mungu hazichunguziki. Tunakaribia kumaliza mwaka, zimebakia siku chache na hatujui nini mbele kiko. Kuna mtu anajua? Ehe. Haya, tumemaliza mwaka, zimebakia siku chache. Tunajua kuna matendo makuu ya Mungu amefanya, lakini nataka nikwambie akili za Mungu hazichunguziki. Katika kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu asiyesema uongo, akisema nitakubariki, anaenda kukubariki. Akisema nitakuponya, anaenda kukuponya. Akisema nitakuinua, anaenda kukuinua. Akisema utatoboa, unaenda kutoboa. Akisema utakula mema ya nchi, unakula mema ya, kwa sababu yeye si mtu. Hesabu 23:19, yeye si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Kama Mungu alikuumba akakuweka chini ya jua, unaishi na anajua kwamba wewe unayo mahitaji, anajua ya kwamba unataka mtoto, anajua ya kwamba unatakiwa uwe na familia uweze kuitunza na kuipa mahitaji yake ya kila siku. Huyo Mungu ambaye hawezi kujuta kwa nini alikuumba, yuko tayari kukufanyia sawasawa na haja ya moyo wako. Yawezekana umeomba kwa muda mrefu, umetafuta mambo fulani ili yaweze kutimilishwa. Mungu njia zake ni kamilifu na neno lake limehakikishwa. Anasema mawazo yangu si sawasawa na mawazo yenu, njia zangu si sawasawa na njia zenu. Yawezekana sisi wanadamu tunazo njia za kwetu, tunatafuta kwa njia za kwetu, lakini Mungu ana njia zake. Leo anaenda kutimiliza kila alichokiahidi. Ukisoma kitabu cha Isaya 58 kuanzia mstari wa 8 mpaka 11, anasema watu wanadhani mawazo yao yanafanana ya Mungu. Mungu ana mawazo mema, mawazo mazuri, mawazo ya amani kwa ajili yako. Leo unaenda kupokea majibu yako, haijalishi tatizo lako limekaa muda mrefu. Tumepata ushuhuda hapa, mtu ana miaka karibu 10 anahangaika kupata mtoto. Amebadilisha wanaume nyumba 3, lakini amepata mtoto hapa. Na wala hatujui hiyo mimba iliingiaje, kwa maombi, si ndio? Wewe unaamini kwamba Mungu anaweza kujibu? Unaamini kwamba njia zake zimehakikishwa? Akili zake hazichunguziki? Haijalishi jambo lako lina muda gani. Wako watu humu mpaka wamechoka, wanasema kama Mungu ni huyu basi mimi naacha wokovu. Acha wokovu uone. Lakini nataka nikwambie usimwache Yesu. Usimwache Yesu. Maana njia zake si kama njia zetu. Sisi tunaona kwa karibu, lakini anaona toka mbali. Alikuona toka mbali. Anajua hitaji lako toka. Ehe. Alafu hakuna neno gumu lolote la kumshinda Bwana. Inawezekana unasema mimi mume wangu ameshindikana, nimemuombea, nimeleta na shati lake na picha, bado hajakubali kuokoka. Tayari Mungu amekwisha muokoa, ila wewe huoni katika ulimwengu wa roho. Mungu ameshafanya, atafanya, amekwisha fanya na yuko tayari kufanya. Ndio maana akili zake hazichunguziki, wapendwa. Watu wengi tunaangalia kwa macho, lakini hatujui Mungu anawaza nini. Nimesoma vitabu vizuri tu. Biblia hii ina majibu yako ukielewa Mungu anataka nini. Leo anasema yeye si mtu aseme tena, akili zake. Tutamuomba Mungu huyu ambaye akili zake hazichunguziki mpaka akupe hitaji lako, by fire by force. Unaamini hivyo? By fire by force. Sawa sawa. Yuko tayari. Sema yuko tayari. Sema yuko tayari kukupa haja ya moyo. Yuko tayari kukupa hitaji. Leo tutaomba kwa kumaanisha. Zimebaki siku chache.
Zimebaki siku chache. Tunataka tumuone huyu Mungu ambaye njia zake hazichunguziki, akili zake hazichunguziki, mawazo yake si kama mawazo, wala njia zetu si kama njia zake. Yuko tayari kukupa haja ya moyo wako. Huyu Mungu tuliye naye si Mungu wa kawaida. Tulipokuwa kwenye dini kule, walituambia Mungu yuko msalabani na anakaa kwenye majengo. Na watu wengi wanadhani Mungu anakaa hapa. Na wengine wanaogopa hata kupanda hapa kwa sababu wanaogopa Mungu yuko hapa. Mungu hakai kwenye vigae, Mungu hakai kwenye mbao wala misalaba. Mungu anakaa ndani yenu. Yesu anasema ishara hizi mnazoziona, ufalme wa Mungu umekwisha wajilia. Nataka nikuambie ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Mtapata watoto mnaowataka, mtapata mahitaji yenu mnayoyataka, mtaponywa magonjwa yenu mlionayo, matatizo mlionayo yataondoka juu yenu, kwa sababu asiyesema uongo yupo katikati yetu. Sema Mungu asiyesema uongo anaenda kunipa sawasawa na haja ya moyo wangu. Ndio maana mwezi huu unaenda kunyokewa na mambo yako. Sema Mungu asiyesema uongo. Sema Mungu asiyesema uongo anaenda kunipa hitaji langu, anaenda kunijibu sawasawa na haja ya moyo wangu, anaenda kunifuta machozi yangu. Umelia sana, Bwana amekukumbuka. Umelia sana, Bwana amekufuta machozi yako. Ndio maana akili zake hazichunguziki, wala njia zake sio kama njia zako. Tumejaribu njia nyingi za kufanikiwa. Tunaambiwa hili tunafanya. Si ni kweli? Ukitaka kufanikiwa, Katonda ni mwalimu wa ujasiriamali, anafundisha ujasiriamali. Ukisema ngoja nijaribu, hizo si njia zetu. Tunatakiwa kujifunza ndio, lakini Mungu lazima aingilie kati juu ya kile unachokifanya. Ndio maana tunahitaji kumuhusisha Mungu katika kila jambo letu. Unataka mtoto, mwambie. Unataka kazi, mwambie. Unataka kuolewa, mwambie. Unataka kuoa, mwambie. Unataka kujenga, mwambie. Wewe mwambie tu, Bwana umesema. Yeye aliyesema atatimiza, maana hajawahi kusema uongo. Mimi mambo yote haya unayoyaona nayafanya, nimeyaona siku nyingi. Mungu alinithibitishia kile ninachokwenda kufanya sasa au ninachokifanya sasa. Kama ni umati wa watu, tayari alishanionyesha kwamba utakuwa na watu wengi, utasimama mbele yao, hata wakati sijao mchungaji. Kwa Mungu wasemi, kila alichokuonesha atakitimiliza, kila alichokiahidi atakifikiliza. Yuko tayari kutimiza ahadi zake leo. Haijalishi watoto wako wanakojoa kitandani. Umechoka kununua magodoro, wengine wanalala kwenye Macintosh. Macintosh ni ile mipira. Hata mke wako anaweza akaa anakojoa vile vile. Kuna wengine wanakojoaga hapa, yanapitiliza. Na hawezi kusema kwa sababu ni tendo la aibu, lakini nataka kuambia leo mikojo itakoma hiyo. Hutakojoa tena kitandani. Roho ya kukojoa na kupitiliza itakoma kwa jina la Yesu. Yeye ni Bwana Mungu akuponyaye, asiyetia maradhi yoyote uyajuayo aliyowapiga wa Misri. Leo naambia magonjwa yako yakuachie, aibu yako leo mwisho, msiba wako leo mwisho. Yeye sio mtu. Yeye sio. Hata wanaume wengine wanakojoa vitandani, wanaita vikojozi. Leo havitapitiliza hizo breki, tutazikaza vizuri, litakaa sawa sawa, akili yako itasoma sawa sawa. Unaenda kupokea. Sema naenda kupokea. Sema naenda kupokea. Sema naenda kupokea. Amen. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu. Ukisoma vizuri Biblia, ina ahadi za Mungu na ina matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu. Nilikuwa naangalia Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nchi, akaumba vitu vyote. Hilo ni tendo kubwa la Mungu. Akasema ikawa usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni. Ilipofika giza, basi ilipofika asubuhi akasema ni njema.
Akaumba mwanadamu na viumbe vyote vinavyoonekana visivyoonekana, akasema vimekuwa vyema. Huyu Mungu ambaye hakosei akamleta Yesu kuja kutafuta wanadamu waliokuwa wamepotelea gizani. Baadaye akaangaza nuru yake, wakaonekana, wakaona. Walipoiona nuru wakamfuata, wakamwamini Kristo. Na huyo Kristo baada ya kuja akasema, sasa ninaenda kuyatangazia magereza yaliyowafungia ninyi mliofungwa, na mateka mwaka wa kufunguliwa kwao, na wafungwa uhuru wao, na mateka uhuru wao. Yeyote yule aliyefungwa, mimi ninaenda kulifungua gereza lolote lililofungwa. Kila gereza lililofunga maisha yake naenda kulifungua. Akasema nimetiwa mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Niko tayari kuleta habari njema za kufungua watu, sio kuwafungia watu, kuwatoa watu gerezani, sio kuwafunga gerezani, kuwafungua waliofungwa, na mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwaganga majeraha waliovunjika moyo. Watu wamekata tamaa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha, na wanaomba usiku na mchana, lakini hawajapata majibu. Mungu sio mtu aseme uongo. Leo anaenda kukujibu, leo anaenda kukufungua. Haijalishi tatizo lako limechukua miaka mingapi. Kuna watu wana miaka mingi toka hii tumefungua kanisa hili hawajaipata mtoto. Wengine wameweka nadhiri, wengine wameshatoa sadaka ya mtoto, wameshanunua mpaka nguo, baby show na kila kitu wanavyo nyumbani. Leo nakutangazia huko uliko, siku yako ya kufunguliwa kwako tumbo la uzazi ni leo, sio kesho. Ni leo, sio kesho. Kuna mtu mmoja alishuhudia, ni mwimbaji, simtaji, akasema nilienda kwa manabii wote, wachungaji wote, nikatoa milioni 2, wengine nililala nao apate. Sasa fikiria, anasema yawezekana mume wako anakosea, sisi tunaweza. Wakakosa. Aligongwa tu kidogo pap pale ofisini, akadondoka chini, kamwambia una mtoto. Na leo ana mtoto. Ana mtoto na alileta shukurani kanisani kule tukiwa kule. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Mungu sio mtu. Biblia inasema mkazae mkaongezeke. Je, ni neno lake au ni maneno ya mwemezi? Kwa hivyo yeye aliyesema ukazae ukaongezeke ni muongo? Aha. Kama sio muongo na si mtu anayesema uongo, basi itakwenda kutimia kuzaa. Kuchelewa sio dhambi. Sema kuchelewa sio dhambi, kwa sababu Mungu sio mtu. Hachelewi wala hakawii wala hawai. Siku yako ni leo. Sema siku yangu ni leo, kwa sababu akili za Mungu hazichunguziki. Mimi nilivyokuwa miaka mingi iliyopita sivyo nilivyo leo. Mungu amenibadilisha, amenitengeneza, na atakubadilisha, atakutengeneza, atakupa akili kama za kwake zisizochunguzika. Utaamini mpaka utapitiliza, na Mungu atafanya kitu. Hatukupi ka kitu, tunakupa vitu. Hatukupi maneno, tunakupa neno la uzima ambalo linasababisha wewe upokee ili iwe kama yeye alivyosema, kwa sababu alichosema lazima akitimize. Wangapi wanaamini kwamba Mungu si mtu? Wangapi wanaamini akili zake hazichunguziki? Wangapi wanaamini kwamba Mungu sio mtu aseme uongo? Huu mwaka tunaumaliza kiaina. Tunaumaliza kiaina. Wangapi wanaamini hivyo kwamba tunamaliza mwaka kiaina? Never mind una madeni. Kuwa na deni sio dhambi, maana ni maendeleo. Kudaiwa ni nini? Kila siku tunawiwa. Na ndio maana tunadaiwa tumbo. Ukiamka asubuhi wanaleta bili. Na wakati mwingine tunakuwa hatuna pesa. Tunakuwa nazo wa baba. Yaani ni akili tu. Unaambia mama subiri kidogo. Bado natuma message kwa mwemezi. Mtu wa Mungu vipi huko? Iko kitu.
Unashangaa 10,000 pala ikishaingia unamwambia mama, hebu nenda kafanye maarifa. Na usimwambie mke wako kwamba umepiga kirungu. Nataka nikwambie Mungu hakopi. Sisi tunakopa. Biblia inasema amkopeshaye Mungu, amkopeshaye maskini amemkopesha nani? Kweli tunamkopesha Mungu? Kweli tunamkopesha Mungu au yalikuwa ni maneno ya mwandishi? Mungu anakopeshwa? Nauliza, Mungu anakopeshwa? Aha, Mungu tunamlipa? Aha, Mungu anatudai? Sisi hatudaiwi. Tunadaiwa. Tunadaiwa na wanadamu kwa sababu ya ubinafsi wao. Na vitu vingine ni vya Mungu lakini wanatudai. Na wanajua hivi ni vya Mungu lakini wanakudai. Wanajitia kwamba hawana ufahamu. Ngoja nikwambie, Mungu sio mtu aseme. Wacha wanadamu wakudai. Wacha wanadamu wakusema wanavyosema. Wacha wanadamu waseme. Ikifika usiku wanalala usingizi. Na wanasahau kama walikusema. Kesho mkikutana wanakuambia Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo aliyekuambia, huyu hatakuja kuzaa, huyu hatakuja kufanikiwa, huyu atakuwa maskini kabisa, huyu kabisa ukoo wake ni maskini na hawezi kutoka. Tunatoka, tunatoboa. Tunatoka, tunatoboa. Historia inabadilika, ibadiliki. Mungu atatubadilishia historia yetu kwa sababu tumemwamini Mungu asiyesema uongo. Tumemwamini Mungu ambaye hajuti kwa sababu ametuumba. Hatuamini katika mawazo ya binadamu, tunaamini katika mawazo ya Mungu. Hatuamini katika njia zetu, tunaamini katika njia za Mungu. Na ndio maana hata kufika kwako hapo wewe hujui ulifikaje. Hizo ni akili za Mungu. Kuwepo kwako hizo ni njia za Mungu. Na ndio maana unatakiwa usielewe njia za Mungu. Ukizijua njia za Mungu wala upate shida na Mungu. Huwezi kutumia nguvu nyingi. Wenzako tulikuwa tunaomba. Sio kwamba mimi nimepungua kuomba. Tulikuwa tunaomba mpaka basi. Unaomba mwili wote unatikisika, mate yote yanaisha. Ili Mungu akuone unavyohangaika hapa chini ya jua, unamwambia lazima kifanyike. Bwana fanya njia, tenda, tenda Bwana. Hey! Kwa tulikuwa na kauchizi fulani, tumepona kauchizi. Mungu halazimishwi kutenda mapenzi yake. Sisi ndio tunatakiwa kutenda mapenzi yake kwa kuamini nguvu zake. Maana Mungu ana nguvu na uwezo wa kutenda hata kama hujamwambia. Kitabu cha Waefeso 3:20 anasema, na atukuzwe Mungu Baba awezaye kutenda au kufanya mambo yale ambayo hatuyawazi wala hatuyaombi, kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Yeye yuko tayari kutenda kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Huyu Mungu asiyesema uongo, mimi namwamini. Namwamini. Wewe kama uamini shauri yako, mwambie jirani yako, kama uamini shauri yako, unaamini kwamba anaweza kukutoa hapo ulipo? Unaamini kwamba anaenda kukuzidisha, kubadilisha hatima yako? Unaamini? Leo majibu yako yawe tofauti. Leo maombi yako yawe tofauti. Leo mahitaji yako yawe tofauti. Maana yeye anaona tofauti. Anakuwazia tofauti jinsi unavyojiwazia. Wengi tumekata tamaa. Tumemwona kama Mungu ni muongo. Maana tumesoma Biblia inaahidi mambo mengi, lakini hakuna jambo moja lililotimizwa. Tunamchelewesha Mungu asitende. Usimcheleweshe Mungu kukujibu, kwa sababu nadhani ni mwanadamu anayejuta. Mungu hajuti kwa sababu alikuumba. Kama alikupa miguu, itaendelea kuwepo hiyo miguu. Sema amina. Kama alikuumba akakupa macho, hawezi kuyatoboa. Kama alikupa mikono, hawezi kuikata. Kama alikupa kinywa, utaendelea kusema. Na Mungu ataiwekea nguvu ya kinywa ya kutamka na kukiri. Lazima tumalize mwaka kiaina, kwa kula mema ya nchi na kutoboa. Kutoboa ni kupenya. Tutalazimisha by force, by fire.
Lazima tuingie. Tunaingia si kwa sababu tunamwambia, kwa sababu tuna imani. Imani inalazimisha, imani inasababisha, imani inafanya kisichokuwepo kinakuwepo. Imani inaleta vilivyo mbali vinakuwa karibu. Imani inasababisha kisichokuwepo kinakuwepo. Imani ni by force, by fire. Si mnanielewa? Imani inasababisha, imani inazaa, imani inazalisha, imani inaotesha visivyoota vinaota. Imani inasababisha mvua inyeshe hata kama wewe huoni dalili. Imani inasababisha mvua. Nikifundishwa na habari za Elia, alimwambia mtumishi wake Elisha, panda kule ukaangalie. Wakati wa Ahabu, mfalme Ahabu, mvua ikunyesha miaka miwili na nusu katika nchi, miaka mitatu na nusu. Alienda akaangalia kilimani kwenye ufuo wa bahari, akaona kawingu kama ngumi ya mtoto. Akasema, nimeona kawingu kama ngumi ya, sio, alikaonaje? Akamwambia, kimbia ukamwambie Ahabu, kawaambia watumishi wake wamwambie Ahabu awai kabla mvua haijakunya, maana itamzuia kufika nyumbani kwake. Leo nataka nikuambie, imani ndogo inazaa vitu vikubwa. Aliposema hivyo, wingu lilibadilika. Mvua ilinyesha katika Israeli kubwa sana. Watu wakaanza kulima, wakaanza kupanda. Wakati kulikuwa ni kiangazi cha miaka mitatu, mifugo imekufa, vyakula hakuna, wanakula mavi ya njiwa. Pengine wewe umekula visivyolika. Unakula maharage ya asubuhi, ikifika mchana mnashinda hivyo hivyo, ikifika jioni mnakunywa maji, mnalala, mnamuomba Mungu awape chakula. Sisi hatumuombi Mungu chakula, kwa sababu chakula kipo kwa ajili yetu. Amesema wao watalala njaa, watashinda njaa, bali sisi tutakula na kushiba. Kwa nini Mungu aseme tutakula na kushiba alafu watoto wake walale njaa? Huyo sio Mungu. Mungu anasema tutakula na kushiba. Chakula kitakuwepo nyumbani mwako, hakitapungua mpaka mwaka unaisha. Wenzio wanahangaika kutafuta mchele tu wa sikukuu, hela ya kununua kakuku tu, mpaka wanapiga mabawa, uongo, utapeli, wanapiga virungu huku mtaani. Utapeli sasa hivi kwenye simu ndio mwingi. Mtu ananitumie kwa namba hii, anatafuta hela za kunywea bia. Na wewe ukikosea ukajichanganya ukafikiri ni mtoto wako amekuomba hela au mama yako, tayari umepigwa. Jamaa anaenda kunywa pombe. Nataka nikwambie, wanadamu wanahangaika na vitu vinavyoonekana. Sisi tunahangaikia uzima usioonekana, lakini tuko katika uzima ule, maana yake tunakaa ndani yake, na mahali ambako aliko katika hazina yake, na sisi ndiko mioyo yetu iliko. Kristo aliko na sisi maisha yetu ndipo yalipo. Watoto wako kwenye hazina ile, mali ziko kwenye hazina ile isiyoonekana. Kristo aliko ndiko na vitu vyetu vilipo. Moyo wetu ulipo ndiko na Kristo aliko, maana tumewekeza kwake na yeye atawekeza ndani yetu ili tuvipate vile vilivyochelewa. Wana wa Mungu, ni zamu yako. Sema ni zamu yangu. Sema ni zamu yangu kujibiwa, kupata mahitaji yangu, kupata haki yangu, kupata amani yangu, kupata furaha yangu. Mwambie jirani yako, sema ni zamu yangu. Mwambie jirani yako, ni zamu ya nani? Amesemaje? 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 Kupata nini? Furaha yako inarejea, watoto wako, ndugu, kazi, amani, haki yako. Ukijua haki yako, huna sababu ya kumlazimisha Mungu. Ndio maana Mungu sio mtu. Mungu sio aseme nini? Leo akili zako hazichunguziki wapendwa. Kuna kitu Mungu anaenda kukufanyia wala hujakiomba. Kuna watu watakuja kwako wala hujawataka. Kuna vitu utavipokea wala hujavihitaji. Anasema pamoja na udhia. Kuna udhia utakuwepo.
Sijaelewa kama unaelewa. Mimi siku moja nilikuwa naangalia pale wakati tunaanzisha redio, tulikuwa tuna hata kompyuta hii moja. Unajua zilikuja kompyuta mpaka nikagawa, peleka Tanga, sijui nini, peleka huko. Sasa najiuliza, sasa vilitoka wapi? Mameza, maviti, mpaka vinachakaa hata sijui. Nguo sasa hizo ndio sijui, mpaka nagawa, haziishi. Na ukitaka hata wewe njoo kupe, hata viatu njoo. Pamoja na nini? Kama amesema nitawapa kujaa, kushindiliwa na kumwagika mpaka udhia. Yaani utakuwa na vitu mpaka unashangaa. Wewe ngoja ufike mwezi wa pili. Huwa nawaambiaga ukifikaga mwezi wa pili tu kapiga hesabu ya vitu ulivyo navyo. Kuanzia sasa anza kupiga hesabu. Tunamaliza mwezi wa 12 wa mambo yetu kunyooka, unaingia mwezi Januari, sijui utaitwaje. Ngoja tutaona huko mbele. Haleluya. Ukifika wa kwanza tu, ule wa kwanza, maongezeko baada ya jambo, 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 vitu. Na madeni yako yanaweza kawa yanaisha mwezi huu wa Januari. Mwezi wa Januari madeni yako yanaanza kuisha. Maana mnakaribia kula vya nchi. Vya nchi mlivyolima vitaanza kulika. Mahindi yatakuwa yamekomaa, maharage yameiva, karanga zimeiva, mnaanza kula vya. Sasa nataka nikwambie akili ya Mungu haichunguziki. Kama alivyosema kwa kinywa chake, atakubariki shambani, atakubariki mjini, atakubariki kazini, atakubariki mjini, atakubariki kijijini, atakubariki kazi ya mikono, atabariki mpaka na mwili wako na nguo unazovaa zitabarikiwa. Kwetu kuna msemo unasema kutonona. Kutonona ni yani sijui nisemeje. Yani unaiva moyoni, unanawili, unastawi. Kutonona, mtu akikuona na kushangaa. Aya ya ya ya. Ngoja nikwambie, afya yako itarejea maradufu. Afya yako itarejea maradufu. Hutameza kidonge mwaka unaisha. Hutameza kidonge mwaka wa kutoboa unaisha. Hutalazwa hospitali mwaka unaisha. Maana Mungu ameamua uwande ustawi, ameachilia. Sema Bwana anaenda kuachilia. Sema Bwana anaenda kuachilia. Hatumwambie aachilie kwa sababu ni mapenzi yake kuachilia kwa ajili ya watoto wake ili wafurahi. Mungu anapenda tufurahi wala tusihuzunike, kwa sababu neno lake linasema Mungu hapendi kuwahuzunisha wanadamu wala kuwatesa. Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Hicho kinachokuhuzunisha wala sio Mungu. Hicho kinachokutesa wala sio Mungu. Ni mawazo yako, kwa sababu umesahau njia, umeshindwa kuzielewa njia za Mungu na umeshindwa kuielewa akili ya Mungu kwamba haichunguziki. Mungu hasemi uongo. Sema Mungu hasemi uongo. Wangapi wanasema Mungu hasemi uongo? Unajua sisi hapa watu hawezi kutuelewa. Hawezi wasikuelewe. Na furahi wasikuelewe. Unajua ukitaka kueleweka unajiuza wewe. Kibaya chajiuza, chajitembeza, kizuri chafanyaje? Wataiona kazi yako. Watayaona matunda yako. Wataona maisha yako yalivyo tofauti na mwanzo. Wanaojua historia yako watasema, lakini siku hizi si unajua wanavyoongea. Si wanasema? Hawasemi, wanasema. Mbona wenzetu hawahangaiki hangaiki? Ukiwakuta waliotoka hapa, umeshaona wanavyohangaika barabarani na mindoo na mibeseni kila unauliza kulikoni? Hey, tunahangaika. Hey, hangaika tu. Sisi sio watu wa kuhangaika. Sisi sio kihangaiko. Anasema najua mnayoyahitaji. Anajua unayoyahitaji. Anasema Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati. Kwa hiyo sisi tunainuliwa, tunakwezwa kwa wakati, sio kwa sababu tunajitaabisha ili tupate chakula. Hatunywi maji ya msiba, hatuli chakula cha msiba, tunakula chakula ambacho Mungu ameki. Kuna watu wengine watakuja mwisho wa mwaka hapa tarehe 31 wataabudu, ndio sala ya mwisho. Na wengine matatizo yakiwashika ndio wanakuja kwenye maombezi ya Alhamisi. Jumapili wako mezani wanafanya biashara. Kamuulize benki ana shilingi ngapi? Kamuulize. Hivi tunaishi kwa sababu tuna pesa benki au tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu? Kwa sababu ya nini? Yesu anamwambia shetani aliyemwambia badilisha mawe haya yawe mkate. Maana alimuona Yesu ana njaa. Akamjaribu akamwambia badilisha mawe haya yawe mkate. Sasa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye pumzi ya kinywa cha Bwana. Basi na kwa sababu sisi tumesikia kwamba Mungu akili zake hazichunguziki na Mungu hasemi uongo, anaenda kukupa sawasawa na kile unachokitaka. Lazima atimize, kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Tunawaahidi watoto wetu vitu vingi. Tuna maneno nitakununulia nyumba, nitakujengea. Wake zetu watu tunapigaga sound, ukiona analeta mdomo za mama, subiri, Christmas inakuja, vitenge vinakuja, nguo zinakuja. Ikifika tarehe 24, mume wangu ya vipi? Nasema yule bwana naye mdai hajanilipa. Subiri kuja kufika jioni. Tarehe 25 ikifika, mume wangu sasa, mama subiri, tumekula pilau bwana, situlie. Mungu hana hizo. Mungu hana ahadi za uongo. Mungu ahidi asifanye. Wangapi wanasema Mungu anaahidi anafanya? Anafanya afanye. Anafanya afanye. Subiri uje uone tarehe 1 watu watakavyokuwa wamevaa hapa. Utaamini kama ni hawa. Unaamini? Subiri uone watu watakavyotokelezea. Utasema mbona hawa wanafanana kama malaika. Mungu amechange historia yangu. Nataka Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Nataka Mungu abadilishe destiny yako. Ile hatima ya kufa, hatima ya kumaliza vibaya, hatima ya kushindwa, hatima ya kufilisika, hatima ya kulazwa kaburini kabla ya mapenzi ya Mungu, anaibadilisha. Anasema hutakufa, utaishi. Ajali zimewamaliza watu kabla ya mwaka. Pengine na wewe ulikuwa umepangwa kwenye wale waliokuwa wanatarajia kufa. Hutokufa kwa ajali. Hutokufa kwa nini? Kwa ajali. Maana yeye analiangalia neno lake apate kulifanyaje? Kulitimiza. Wewe amini tu. Ujumbe wa kwanza kwamba muamini Yesu moyoni mwako, ukiri kwa kinywa chako, utahesabiwa haki, utapata wokovu. Kupata wokovu na kuhesabiwa haki ni vitu ambavyo vinatakiwa kwenda pamoja. Haleluya. Mungu wetu ni ajabu, ni wa ajabu. Ni wa nini? Kipindi hiki wanatoa kafara za damu. Pengine wanataka wainywe damu yako, lakini nataka nikwambie haiwezekani kunyweka damu yako. Haiwezekani kuliwa nyama. Kwa hiyo Mungu abatilishe, atangue kila shauri na kila mpango mbaya kinyume chako. Mnanielewa? Lakini au hamjanielewa? Unajua, ngoja nikwambie, mtu hawezi kukuua kabla hajasema. Lazima apange, aseme. Yale maneno ndiyo mauaji yenyewe. Uchawi ni maneno walionuizia. Mafundo ni maneno ya kukufungia. Kukufunga wanaita ishumi. Ishumi ni kitu kinachozungushwa hivi, wanakifunga hivi, alafu unakaa unaning'inia hapo.
Ngoja nitangulie kuomba alafu baadaye tutaomba wote. Baba uliye mwema sana, uliye mtakatifu sana, unayefanya njia mahali pasipokuwa na njia, yaliyo magumu mazito unayafanya kuwa mepesi, unayarahisisha, unadhoofisha maadui zetu, mipango yao, mikakati yao. Leo ninakusihi ukasambaratishe kila mipango na mikakati, ukatangue mashauri yao ya kipepo waliokuwa wameyapanga, ukatangue mikataba yote waliokuwa wameiasisi juu ya damu yangu, juu ya damu ya watoto wako na juu ya watoto wetu. Kila kusudi baya, ovu waliodhamiria kututenda litupate, halitafanikiwa. Maana Mungu yuko tayari kutangua mashauri ya wachawi na kuwapiga waganga wazimu na bumbuazi. Jioni ya leo, yeyote yule anayetuwazia vibaya kwamba hatutaweza kufika, hatutaweza kufanikiwa, hatutaweza kuzaa watoto wa kike na wa kiume, hatutafanikiwa kimaisha, leo tunawapiga bumbuazi, leo tunawapiga wazimu, leo tunawasambaratisha na mipango yao tunaibatilisha. Tunatangua mashauri yao walioyakusudia. Walisema hatutapona, walisema hatutazaa, walipanga mipango yao, lakini mipango yao ikagome, isitimie, mikakati yao ikwame, makusudi yao yatanguliwe, mashauri yao yabatilishwe. Kila mkakati ambao adui alikuwa ameupanga, Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Leo Mungu katuwazie mawazo ya amani. Leo Mungu katuwazie mawazo mema. Leo Mungu na mawazo zaidi kuliko tunavyofikiria. Baba, ninaomba shauri lako ndio litimie kwetu. Yeyote yule aliyetupangia mabaya, mipango ya adui, mipango ya shetani, mikakati yake, mbinu zake na hila zake, maana neno lako linasema hatukosi kuzitambua hila za shetani. Leo hila za shetani zozote ambazo zilikuwa zimepangwa, wameinjinia kitu fulani njia panda, wamepanga mkakati ili uvunjike miguu yako, wamepanda mipango ili ukipanda bodaboda ufie njiani. Leo tunabatilisha, leo tunatangua ajali na umwagikaji damu ya watoto wako wa kike na wa kiume. Tunabatilisha, tunatangua mikakati yao, mipango yao, makusudi yao, tunayasambaratisha. Tunafuta kila agano waliolifanya la damu, kila mipango walioipanga wakaandika kwenye makaratasi, mengine wakayafunga katika mafundo. Leo tunayachoma moto mafundo yao, tunayachoma moto makaratasi yao, matarasimu yao, majini waliotuma kama mishale, mapepo walioyapanda njia panda kwenye nyumba yako juu ya dari, vitu vinavyotembea jioni ya leo vichomoke kama popo anavyoruka kwenda angani. Jioni ya leo tunachomoa hayo magonjwa, jioni ya leo tunachomoa hayo mateso, maana Mungu hapendi kukutesa wala kukuhuzunisha. Chochote kile ambacho shetani amekipanda kabla ya mwaka huu kuisha, kiwe kimeshachomoka, kiachie mwili wako. Mishale iliyoko mwili wako tunaichomoa. Majini waliotuma kwako wakayarusha ili yakupige, yakupige, yakuchomoe, yakuue, tunayanyamazisha, tunayafuta, tunayateketeza kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu anayeinjinia na kuingilia matatizo ya watu, anayeponya kwa jina la Yesu. Leo ninasema kila njia panda, naisemesha njia panda, mahali kokote walikopanda mapando yao, mahali popote walioweka mitego yao, nasema hiyo mitego inasuke, iwanase wao wakati wanaipanda.
Nasemesha watu wabaya ambao wanakaa vikao kukusengenya, kukunenea mabaya, kukurushia maneno mabaya na ndimi mbaya za wanadamu. Kila sumu aliyorusha, kila mshale wenye sumu aliyorusha hautafanikiwa. Maana neno la Mungu linasema kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu jioni ya leo hautafanikiwa, utahukumiwa kwa mkosa. Bwana Yesu, wewe usiyesema uongo, umesema sitatia maradhi yoyote niliyowapiga wa Misri, magonjwa yoyote niliyowapiga wa Misri sitayapiga juu yako, maana yeye ni Bwana Mungu aponyaye. Utasa ambao umekuwa mkanda wako wa kufungia kiuno, leo nauambia huo utasa ukimbie. Ilo tumbo la uzao libebe watoto wa kike na wa kiume. Watoto wako kufeli mitihani, watoto wako kuwa vikojozi vitandani, mke wako anakojoa kitandani jioni ya leo, matatizo na msiba wake ukome kwa jina la Yesu. Maana hakuna baya lolote litakalokupata. Mwaka huu ni mwaka wa kula mema ya nchi. Kwa kuwa umekubali na kutii, lazima ule mema ya nchi. Mikosi yoyote walioipanga, maneno mabaya walioyapanga, tumeyatangua na kuyabatilisha. Mwambie Bwana, Bwana, wewe usiyesema uongo, kila ulichokiahidi kinaenda kutimia. Maana njia zako zimehakikishwa, njia zako hazichunguziki. Bwana wa majeshi, leo timiliza ahadi zako kwetu. Fanya njia mahali pasipokuwa na njia. Vilivyochelewa viwaishwe, vilivyokawia viwaishwe na vifike vikuwasilie, na waliokusahau wakukumbuke. Maisha yako yawe ya tofauti, mpaka majirani waseme Mungu tuliye naye ni wa ajabu sana. Mungu anayeshangaza akushangaze. Wema wake usikuachilie, upendo wake ukufunike, na Mungu akakubali sadaka zako, maombi yako na dhabihu zako akazitakabali. Huu ni mwaka wa kula mema ya nchi, na mwezi huu mambo yetu yanyooke. Sema kila jambo langu linyooke, maana Mungu si mtu aseme uongo, na akili za Mungu hazichunguziki. Naenda kusababisha kile kisichokuwepo. Baba, sababisha vile ambavyo havipo. Kwa imani ndogo nilionayo, sababisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.